وإن رسول الله من غير مرية إمام على الإطلاق في كل حضرة، وجيه لدى الرحمن في كل موطن، وصدر صدور العارفين الأئمة، دعانا إلى حق بحق منزل عليه من الرحمن أفضل دعوة. أجبنا قبلنا مذعنين لأمره، سمعنا أطعنا عن هدى وبصيرة. فيا رب ثبتنا على الحق والهدى، ويا ربنا اقبضنا على خير ملة. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على عبدك ومصطفاك سيدنا محمد، وسيلتنا العظمى في الرقي إلى كل مرتبة أسمى، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وصفا وذاتا ورسما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwa kuwa nimesharifishwa na nikasharifika, walillahi alhamd, kwa umri wangu mdogo, kwa hali yangu dhaifu, kwa ilmu in sahha ta'bir iliyokuwa ni ndogo sana, lakini nimesharifika na ni fakhri kwangu kuweza kusimamishwa na wazee wangu na mashekhe zetu katika hadhara tukufu hii ya ilmu, ya kutukuza mirathu nubuwa, kutangaza urathi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile kumtangaza yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nimepokea sharafu hii na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hizi dakika mbili tatu ajirishe katika ulimi wangu na kabla yake nyuma yake moyo wangu yatakayokuwa ni hoja kwangu mimi na ni hoja kwa atakaokusikia insha Allah Taala. Sayyiduna Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu wa ardah atuambia, al-ilmu khashyatun kulluhu yu'rafu bidhaka ahluhu. Ilmu hakika yake, ukweli wake, siri yake, nuru yake, baraka yake, fathi yake iko katika uchaji Mungu. Khashyatun kullu ni ucha Mungu uliokamilika katika neno la ilmu, lakini hakika yake ni kumwogopa Allah jalla jalaluhu. Yu'rafu bidhaka ahluhu, ukitaka kuwajua wenye ilmu angalia sera zao, sikiliza maneno yao, bali tizama nyuso zao, kama alivyotuambia al-Imam Abdurrahman Allama ad-Dunya, mwanafunzi mkubwa huyo al-Imam Al-Haddad Sayyidi Abdullah bin Alawi Al-Haddad sahibu ar-Ratib radiyallahu anhu wa ardah, ahadu asatin at-tariqati al-alawiyya, alisema wallah ma fi al-akwan mithlu Abdurrahman. Shekhe amtokee ushuhuda mwanafunzi wake na huku apa yamini kwamba wallahi hakuna mfano wake al-Imam Abdurrahman al-Mashhur sahib Bughyatul Mustarshidin. Asema ukitaka kuwajua wenye ilmu, lahum min at-taqwa ajallu zina inda liqahum tanzilu as-sakina wa tahsulu al-jam'iyyatu al-mubina وتجذب الألباب بانفعال. حال ذوي الدعوى لهم تفارق بنور فرقان يراه الذائق، لا بارتفاع الجاه والخوارق ولا بحسن الوعظ والأقوال، فإنهم كل منيب خاشع من كل ذي قلب منير لامع، لا من يشير الناس بالأصابع Wa huwa an sirri almasuni khali. Watu wenye ilmu walomrithi kweli kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiwaona basi utawaona wamevaa nguo nzuri, si kitambaa cha kutoka wapi na wapi, la. Walibasu taqwa dhalika khair, dhalika min ayati llah. Ile nguo ya taqwa wameivaa, jilbabu taqwa. Mpaka Mwenyezi Mungu akasema nguo ya taqwa ni katika alama za kuonesha na kukudulisha utendakazi na hikma na kudra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa anawaja. Inna lillahi ibadan idha ru'u dhukira Allah, idha ru'u yushharu dhikru Allah fahuwa lahum sima ala aljibahi yu'rafu ma'nahum bila ishtibahi min haythu ma yu'rafu dhul jalali. Ukiwaona utaona wamevaa nguo ya ucha Mungu, wanyenyekevu, watu wazuri, wenye ilmu ni watu wazuri. Ukimuona mwenye ilmu lakini ana fujo, ababaisha, afarakanisha, anayo ilmu lakini ilmu ile masdari yake sio Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile ni ilmu ya Iblis. Iblisu a'lamu ahli al-ardi qatibatan wan-nasu tal'anuhu fil badwi wal hadari. Iblisi anayo ilmu lakini ya kupoteza watu, ya kuharibu watu, lakini ilmu iko kwa wenye tariqa. Wa an law istaqamu ala at-tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa. Ashabu at-tafsir al-ishari wanasema kwamba ma'an ghadaqa ibara an al-fath al-mutlaq wal-wusul al-muhaqqaq, kwamba hawa wanapata fathi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanapata ilham kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ij'alna minhum.
Amin.
Na hii ndio ilikuwa hali ya mashekhe zetu. Fuata silsila, shekhe lako nani katika tarika yako, mwanachuoni alokusomesha nani, alokulea nani, utamuona hali hizi alikuwa nazo, na shekhe lake alikuwa namna hiyo, hali alikuwa namna hiyo, panda mpaka ukafike katika rasul qilada sallallahu alaihi wasallam. Inda liqahum tanzilu sakina. Nikimaliza, ukikutana nao we mwenyewe utatulia, hata kama umekuja na fujo, ukipambana naye tu mtu mwenye ilmu ana utisho sana. Ni watu ambao kwamba wamepata nadhra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wametizama nyoyo zao, hawana neno. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila likalimati llah dhalika huwa al-fawz al-azim. Allahumma waffir haddana min al-fawz al-azim. Wallahi majlis ya raha. Mmesikia talabatul ilmi hapa wakifanya isti'rad ya fiqh al-mawarith, na alhamdulillah tumefurahi na tumestafidi na tumewaombea Mungu bidhahri al-ghaib wao na mfano wao, na madaris zetu na Tanga hii masha Allah yang'ara kwa madaris na dur za ilmu na halaqat na mihadhara inayoendelea na durusi za tafsiri na tarbia za wanafunzi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu abariki juhudi. Hawa walimu lazima tuwapende sana, hawa mashekhe lazima tuwaenzi sana, tuwatambue, tuwathamini, tushukuru. Baina yetu katika mujtama tuna watu watupigia kelele kuturudisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa illa hali ni kama aliyotuambia Mwenyezi Mungu, wama kana rabbuka liyuhlika alqura bidhulmin wama kana rabbuka liyuhlika alqura bidhulmin wa ahluha muslihun. Hakusema salihun. Mwenyezi Mungu leo sikupatikana hawa wenye kutulea, mashekhe zetu wa Rashadi na marakizi zetu zote ambazo kwamba ala qadami as-sunnati wal jamaa wat-taraiq as-sufiyyah as-saniyya, wote ni wetu, zote hivi ni vituo vyetu, na kazi ni moja, ni kumtumikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sheikh Muhammad bin Suleiman rahimahullah Wanafa'ana bibarakati, yeye na mashekhe zake. Mashaallah, ukimuona alikuwa ni mtu ana haiba, ni mtu makini, ana waqar, ana akhlaq, ana tawadhu. Hayo ndio ya kurithiwa. Alikuwa ni mtu mcha Mungu, hayo ndio ya kurithiwa. Alikuwa ni mtu ala qadami al-akhlaq, amemrithi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayo na sisi tuyarithi, hayo na sisi tuendelee nayo. Lakini hali kadhalik Sheikh Ba Amir, Mwenyezi Mungu atuwekee na walimu zetu wote. Alhamdulillah, tarika bado yazaa, haijapatwa na ukame tarika yetu alhamdulillah. Walbaladu at-tayyibu yakhruju nabatuhu biidhni rabbih, taendelea kutuzalia wanazuoni na mashekhe. Na mimi sikuwa ni mwenye kuzungumza, hususan kuwa yuko babangu mwalimu wangu Alhabib Muhsin bin Sayyidi Al-Allama Alhabib Ali Badawi bin Alhabib Ahmad bin Habib Saleh bin Ali Jamalillah, lakini na yeye pia yuwafurahi mimi nikizungumza mbele yake, sababu yeye pia alisoma kwa babu yangu mambo fulani anajua wewe. Mwenyezi Mungu inshallah atupe baraka zake na za walimu zetu wote na za mashehe zetu wote, na atujalie ni wanafunzi wazuri, ni wafuasi wema wa kuwafuata walimu zetu. Hawa wametuzaa roho zetu. Walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullu imri'in bima kasaba rahin. Wallahu a'lam walhamdulillahi rabbil alamin wal afu minkum.
Mashallah.